Ya Wino, nami ndiye diwani kwenye kata hii ya Sinza ambayo ipo katika wilaya ya Ubungo. Leo hii tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 tuna zoezi mahususi kabisa ndani ya kata yetu ya Sinza ya kupanda miti kama namna ya kupendezesha barabara yetu ya Shekilango. Labda nianze kwa kushukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea barabara nzuri kabisa double road upande huu na upande huu, jambo ambalo limepunguza sana foleni katika kata yetu ya Sinza. Kwa hiyo sasa sisi kama viongozi katika ngazi ya local government tunalo jukumu ya kuhakikisha kwamba mazingira haya yanakuwa safi na yanapendeza. Kwa hiyo kwa uongozi na maelekezo na ushauri wa mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi, sisi madiwani hasa katika kata ya Sinza tumeona kwamba jukumu hili ni letu. Tumehamasisha wanasinza kushiriki katika zoezi hili la kupanda miti, lakini tunayaweza haya kwa kuungwa mkono na wadau wetu wa karibu wa maendeleo, benki hii ya TIB ambao wameshirikiana nasi katika zoezi hili. Niseme tu kwamba nawapongeza sana kwa kutushika mkono, kwa maana ya kwamba kwa kutuchangia miche zaidi ya 307 kama namna ya kufanikisha zoezi hili ambalo likifanikiwa basi Sinza yetu itapendeza, itakuwa ya kijani zaidi kuliko ilivyokuwa pale awali. Kwa hiyo labda niseme nashukuru sana, nashukuru sana benki hii na wadau wengine wa maendeleo, lakini wanasinza kwa ujumla kwa kutoka leo kuja kupanda hii miti. Lakini pia baada ya kupanda hii miti tunalo zoezi la kuhakikisha kwamba miti hii inakuwa. Kwa hiyo wananchi, hasa wadau wetu, majirani zetu waliopo kando kando ya barabara, wataadapt, watachukua miti na kuilea. Kutakuwa kuna baba mlezi wa mti fulani, kutakuwa na mama mlezi, dada mlezi wa mti mmoja mmoja, kuhakikisha kwamba wanatazama mti ule unakuwa na unapendezesha eneo letu.
Baba, tushirikiane, utengano ni udhaifu. Dunia hii ni kubwa, ina mema na maovu, sipopata ya
Tufanikiwa Alexander Mkumbo, Mti wangu Sinza yangu, nyote mnakaribishwa.
TIB safi.
Jambo la TIB.
Mama Samia je?
Safi.
Mama Samia safi.
Fahari yetu Sinza oye! Maendeleo safi, mazingira hoye! Ndugu zangu wana Sinza, kama ambavyo tayari tumeshapewa taarifa, leo tuna hafla ya kipekee kabisa katika kata yetu ya Sinza ya kutunza mazingira. Na tunatunza mazingira kwa kupanda miti katikati ya barabara yetu ya Shekilango kama namna ya kupendezesha kata yetu ya Sinza. Hatuwezi kufanya hili bila kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea barabara nzuri kabisa ya double road, barabara mbili upande ule na barabara mbili upande ule. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan jamani. Kwa sababu barabara isingejengwa kwa kiwango hichi, tusingekuwa na eneo bora ya kupanda miti asubuhi ya leo. Na serikali hii ni serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, chama dola, chama bingwa kabisa. Tuwapigieni makofi na wao. Asubuhi hii tuna wadau wetu wa maendeleo kutoka TIB. Wao ndio wametuchangia miti hii ambayo tunakwenda kupanda asubuhi ya leo. Kama namna ya kutambua mchango wao huo, tunakwenda kupokea miche hii, alafu mgeni wetu rasmi kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya anakwenda kuzindua zoezi la upandaji wa miti. Sasa tutapokea miche hii kwa makundi mbalimbali. Kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya atakuwepo afisa tarafa ambaye tayari yuko pale, lakini halmashauri yetu inaongozwa na baraza la madiwani ambaye mkuu wa baraza la madiwani ni mstahiki meya. Kwa niaba yake tunaye diwani wa Makurumla ndugu yangu Bakari Kimwanga atapokea mti kwa niaba yake. Lakini tunaye mkurugenzi wetu ambaye ndiye mtendaji mkuu ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa niaba yake tutapokea miche, itapokelewa na afisa elimu msingi. Lakini tunacho chama chetu cha Mapinduzi.
Ndani ya kata ya Sinza. Kwa niaba yake yupo mwenyekiti wa CCM ndani ya kata ya Sinza, kakangu Kasim Nangu, naye atapokea miche kwa niaba ya wana CCM wote ndani ya kata ya Sinza. Lakini ndani ya kata ya Sinza tunalelewa na taasisi mbalimbali za dini. Sisi wote tuna imani zetu, japo serikali haina imani yake. Kwa hiyo kwa kutambua mchango wa viongozi wetu wa dini, nao tunao viongozi wa dini ambao watapokea miche hii kama sehemu ya commitment yao katika utunzwaji wa mazingira, na wote kwa nafasi yao wameninong'oneza kwamba baada ya zoezi hili na wao watakuwa baba walezi wa miche fulani ndani ya barabara yetu kuhakikisha kwamba miche hii haiendi kukauka wala kunyauka. Kwa hiyo tunaye Ustazi Ali ambaye anawakilisha msikiti wa Masjid Rahman, lakini pia tunaye Father Muhoza ambaye anatoka katika kanisa letu la Katoliki parokia ya Sinza, na tunaye mchungaji hapa ambaye anamwakilisha Pastor Elisha Tetemeko kutoka kwenye kanisa letu liko pale Sinza kwa Remi. Kwa hiyo hawa wote ni viongozi wetu wa dini, ni walezi wetu wa kidini ambao tunashirikiana nao katika shughuli za malezi na makuzi yetu kiimani. Kwa baada ya kusema hayo kama sehemu ya utangulizi, ninayezungumza ninaitwa Raphael Nyangi Awino, nami ndiye diwani katika kata ya Sinza. Kwa hiyo baada ya zoezi la kupokea kukabidhiwa miche, tutapanda pale. Kwa mfano atapanda kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya, afisa tarafa, alafu tutapanda miche yetu mpaka pale tutakapoishia, ambapo ni tutafanya hitimisho katika eneo la hospitali ya Palestina. Hapo ndipo tutahitimisha. Tunaomba wote tuhitimishe pale ili tupate kauli kutoka na salamu kutoka makundi mbalimbali. Asanteni sana.
Anashindilia ule mchanga, hakikisha unashindilia mchanga vizuri.
Mti wa kwanza. Mti wa kwanza wa makofi jamani.
Usije ukaweka na plastiki, usije ukaweka na mfuko, unafungua mfuko, unapanda mti vizuri, unashindilia mchanga vizuri, hakikisha mchanga umeshindilia kwenye mti.
Hapa tunakuwa
Naomba blesi yangu kwa niaba ya
unaweza kupita hapa ukaamua kula zako mandazi chini ya mti.
Anapanda mti hapo kwa niaba ya chama kikubwa cha sisi.
Imeisha hiyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Weka dokta toa. Toeni hiyo na loni chini. Mizizi. Sasa hapo ngoja. Hiyo twiga simenti yenyewe imeng'ang'ania kweli hapo. Ah, sogea tupate picha mwenyekiti.
Mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, naye ni diwani wa kata ya Makurumla, anaitwa Bakari Kimwanga, ndiye anakwenda kupanda mti sasa hivi. Lakini pia tunaomba wawakilishi, tunaomba dada Sara kutoka taasisi binafsi ya Hodepo asogee ili naye apande mti wake katika shimo linalofuatia pale mbele. Dada Sara kutoka taasisi ya Hodepo au mwakilishi wake naye asogee ili apande mti katika shimo linalofuata. Kutoka taasisi binafsi ya Hodepo, tunawashukuru sana kwa ushiriki wao katika zoezi hili. Tunaomba
Wa kwetu.
Nitakuja hata kutemea mate.
Hakikisha unakuwa.
Kubwa ukue, utakuwa kwa namna yoyote.
Ombea, ombea kwanza ili mizimu. Ngoja kwanza.
Nitaupata.
Bismillah.
Fahari yetu Ubungo yetu, fahari yetu na mti wetu, fahari yetu, tutazitunza na kuienzi kwa ajili ya Mama Samia. Mama Samia oye! Oye! UWT hatuna mbambamba, tutatunza miti mpaka ikieleweke. Asante Mama Samia, mitano tena bila shaka.
Mama mitano tena tunakupa bila shaka, bila wasiwasi. Sinza yetu imependeza, barabara zetu nzuri.
Barabara zetu
Mama, sifa zote kwako. Chama chetu cha Mapinduzi kidumu milele na milele. Mti wetu, mti wetu.
fahari yetu, mti wetu.
Sinza, Mti wangu Sinza yangu, wote mnakaribishwa. Kadhalika tunaendelea kuwakaribisha wananchi pamoja na wafanyabiashara kando kando ya barabara hii kwa ajili ya kuchukua ulezi na uangalizi kuhakikisha wanaitunza miti hii. Ama hakika ili zoezi letu lionekane kuwa na tija ni kuhakikisha miti yetu inastawi na kukua vizuri. Hivyo basi tunawakaribisha watu mbalimbali kwa ajili ya kuchukua ulezi na uangalizi kwa ajili ya kuitunza miti hii. Mti wangu Sinza yangu, nyote mnakaribishwa.
Leo kata ya Sinza tunapanda miti katika kata yetu ili kupendezesha Sinza yetu. Sisi kama jumuiya ya wazazi tumeshiriki kwa sababu wazazi tuna mazingira na tunahamasisha hii miti istawi vizuri, ilete muonekano mzuri katika kata yetu ya Sinza. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Diwani wa kata ya Sinza kwa zoezi hili la upandaji miti katika hii kata yetu ya Sinza. Asante sana.
Vijana wa itifaki, sogea karibu hapo. Sogea karibu.
Mazingira ni swala la mtambuka, si swala tu la mtu mmoja mmoja, lakini sisi kama benki ya TIB tulipopokea ombi kutoka ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya Ubungo kwamba wanahitaji miti, basi na sisi tukaona ni vyema, kwa sababu sisi ni benki ya kisera, tukasema kwamba tusiwe nyuma, basi tukaamua kwamba kama benki tuisapoti sera ya nchi ya katika kutunza mazingira. Mazingira ni swala la msingi sana. Kwa hiyo sisi kama TIB tumetoa miti 300 kuhakikisha kwamba Sinza ya kijani inaonekana. Sinza ya kijani inafanya nini? Inaonekana. Na hii ni sera ya nchi, maana hakuna ustawi wa uchumi kama hakuna mazingira mazuri, kama hakuna mazingira ya kijani. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba miti hii sio kwamba imepandwa tu, lakini tuione ikikua. Ni rasilimali za wananchi zimetumika kwa maana ya fedha, lakini tuone kwamba ikiendelea, ikitunzwa, wananchi tutunze, serikali za mitaa tuitunze, ikue, ili kusudi mazingira yawe bora. Asanteni sana.
Leo tumefurahi kujumuika na wanasinza kwa ajili ya kupanda miti. Sisi tunaitwa beautification kama wadau wa mazingira, na sisi kama UDEFO tulianza kampeni hii inaitwa Mti Wangu Tanzania Yangu. Kwa hiyo sisi tumefurahi kwa kata hii, ni kata ya Sinza, Kuendeleza kampeni hii kwa maana ya kwa kata ya Sinza. Kwa hivyo ndugu diwani, naona hapa kuna mbunge, tunashukuru kwa sapoti hii ya kuendeleza kampeni hii kwa kubeautify wilaya ya Ubungo. Asanteni sana.
Mungu ni mwema. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kukusanyika hapa kulifanya jambo ambalo yeye analipenda. Nichukue nafasi hii pia kwa mara ya pili kumshukuru Mheshimiwa diwani wetu kwa kushirikiana na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu kwa kuweza kuandaa jambo hili muhimu la kupendezesha eneo letu la Sinza. Kwa kweli, kwa mujibu wa imani yetu ya Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Jambo ambalo limefanywa hapa ni kuweka uzuri katika eneo letu la Sinza. Kwa hiyo limeenda sambamba na mafundisho ya imani yetu ya Kiislamu. Kwa sura hiyo basi, sisi Waislamu kwa niaba ya misikiti yote ya Sinza na Waislamu wa Sinza tutatoa ushirikiano wa karibu kuhakikisha kwamba miti hii inaimarika na inakuwa na inafikia lengo lilokusudiwa. Nimwombe Mheshimiwa Diwani, katika kituo chetu cha Sinza Islamic Center tuna rasilimali vijana wako pale wanasoma dini, wako boarding. Tunachohitaji kutusaidia vifaa, tutahakikisha kwamba kama sio kila siku basi kila baada ya siku mbili tunamwagilia miti hii kwa kutumia vijana wao. Kwa haya machache nakushukuru sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maji yajazwe na wingi wa viumbe vyenye uzima, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba wanyama wakubwa wa baharini na viumbe vyote vyenye uzima vinavyotembea na kujaa majini, namna kwa namna. Naye Mungu akaona hayo ni mema. Mungu akavibariki akisema, zaeni, ongezekeni, mkayajaze maji ya bahari, na ndege waongezeke katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ndiyo siku ya tano. Mungu akasema, nchi itoe viumbe vyenye uzima namna kwa namna, wanyama wa kufugwa na wanyama wenye kutambaa, na wanyama wa porini namna kwa namna. Ikawa hivyo. Mungu akafanya wanyama wa porini namna kwa namna, wanyama wa kufugwa namna kwa namna, na wote wanaotambaa chini namna kwa namna. Naye Mungu akaona hayo ni mema. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, afanane nasi, atawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini na wote wanaotambaa chini. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mume na mke aliwaumba. Mungu akawabariki akawaambia, zaeni, ongezekeni, mjaze dunia na kuitiisha, mwatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote wanaotembea juu ya nchi.
Ya Wino, diwani wa kata yetu ya Ubungo, lakini pia kwa kushirikiana kwa ukaribu sana na mheshimiwa mbunge kaka yangu Kitila Mkumbo wa jimbo letu la Ubungo. Wananchi wenzangu, hii miti imepandwa kwa ushirikiano mkubwa wa wananchi pamoja na sisi sote. Kwanza niwapongeze sana. Lakini pia jukumu la kutunza miti hii, niwaombe wana CCM wenzangu, hasa jumuiya ya wazazi, ile miti iliyokuwa pale katika ofisi yetu ya CCM, tunaomba miti ile itunzwe na jumuiya ya wazazi. CCM oye! Lakini pia niwashukuru wote wadau, viongozi wa serikali, na mimi pia niombe kitu kimoja Kuna mjumbe wa halmashauri kuu hapa, kaka yangu Amul Amul. Ule mti niliopanda mimi ule, naomba kaka yangu autunze ule. Amul Amul yuko wapi?
Nikumbuka ameniona kama mjumbe mwenzake wa halmashauri kuu ya wilaya, lakini mimi tu niseme kwamba hii miti ndio uhai wetu. Uhai wa ardhi ni miti. Sehemu ambayo kuna miti ndio kuna rutuba, ndio kuna neema. Kwa niombe sisi wote tuitunze kama alivyosema mjumbe mwenzake wa halmashauri kuu. Mimi nafikiri tutashirikiana kuhakikisha ule miti inatunzwa, na sio hiyo tuna wengine wote tugawane gawane. Hii barabara ni ndefu ya kata ya Sinza, tugawane gawane tuhakikishe kwamba miti ile inabaki salama kama ilivyopandwa.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Goba na mwenyekiti wetu wa kamati ya mipango miji na mazingira kwa ajili ya kutoa neno la shukrani kwa niaba ya meya.
Ubungo yetu, fahari yetu,
Fahari yetu, Ubungo yetu,
Ubungo yetu.
fahari yetu.
Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, naitwa Esther Ladislaus Ndoha, diwani wa kata ya Goba, lakini ndiye mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira ujenzi manispaa ya Ubungo. Awali ya yote, nipende kuwapongeza sana wadau wote waliojitokeza wa mazingira kwa ajili ya kazi hii ya upandaji miti. Lakini pia nimpongeze diwani mwenzetu Mheshimiwa Wino, apewe maua yake kwa kweli. Apewe maua yake kwa kuwa mdau namba moja wa mazingira, hasa katika kustawisha na kuboresha muonekano wa kata yake ya Sinza. Hongera sana mheshimiwa. Na huu ndio uongozi ambao sisi tunajivunia waheshimiwa pamoja na wananchi wetu kwamba kunakuwa na uongozi unaoweka alama. Hii ni alama uliyoiweka na itakumbukwa milele na wanasinza. Uwepo au usiwepo, watakapoona hii miti watakuwa na kukumbuka daima. Lakini kipekee pia nimshukuru na kumpongeza mheshimiwa mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo, mbunge katika wabunge wachache ambao wako karibu na wananchi wakati wote. Hongera sana mheshimiwa, na tunakushukuru sana kwa sababu mara zote tunapokuhitaji unakuwa na sisi, haujawahi kutuacha. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunakushukuru sana kwa uwepo wako siku ya leo. Niwashukuru wadau wote mliofika. Sisi wote ni wadau wa mazingira na ni mabalozi wa mazingira. Ukiona mtu umeacha usingizi wako asubuhi umefika mahali hapa, maana yake wewe ni mdau namba moja wa mazingira. Tunawashukuruni sana kwa kuendelea kushirikiana nasi, hasa sisi kamati ya mipango miji na mazingira, kuhakikisha kwamba tunaboresha na kustawisha na kuiweka greenish kwenye mazingira yetu ili kuweza kupendezesha mji wetu, kata zetu na jiji letu la Dar es Salaam. Asanteni sana kwa yote na hongereni.
Mti wangu, kauli mbiu yetu inasema mti wangu Sinza yangu, mti wangu Ubungo yangu, mti wangu Tanzania yangu. Ina maana kwamba kwa kauli mbiu hii tunaenda kuipendezesha Ubungo, Sinza na Tanzania kwa ujumla. Asante. Kwa kwanza nichukue fursa hii kujitambulisha. Naitwa Agnes Kiando, ni afisa tarafa, tarafa ya Magomeni. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwanza kabisa Mheshimiwa Diwani wa Sinza kwa huu mwendelezo aliofanya hapa. Kwa kweli mheshimiwa ameonyesha njia. Zoezi hili lilianza, lakini pia tunamsikia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu akiliongelea kila wakati, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira akiongelea kila wakati. Lakini sasa naona na Sinza limefika. Sinza imefikiwa. Pongezi sana Mheshimiwa Diwani.
Shukrani zangu za kwanza zinakwenda kwa taasisi za kidini ambazo zimewakilishwa hapa. Tunaye Ustaz Ali ambaye amekuja na vijana wake zaidi ya 50, tuwapigeni makofi jamani. Na wametuahidi kwamba wataendelea kuwa nasi katika kutunza miche ambayo tumepanda leo. Lakini tunaye mwakilishi wa Ustaz Ibrahim ambaye alikuwa awe nasi leo lakini amechelewa kulingana na changamoto za hapa na pale, naye tunamshukuru sana. Lakini viongozi wa madini na madhehebu ya Kikristo, tulikuwa tuna Padri Muhoza ambaye tumekuwa naye tulivyokuwa tunaanza zoezi hili, naye amepanda mti wake, naye tunamshukuru sana. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuliwaalika na wameshiriki na wamefanya jambo hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hichi ndicho chama dola, chama ambacho kinaunda serikali.
Kwa hiyo tunapofanya tukio kama hili na wanaungana na sisi, basi tunapata faraja kwamba serikali ipo kwenye mikono salama. Tunamshukuru sana mwenyekiti kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi ya yote, Profesa Kitila Alexander Mkumbo, nashukuru sana kwa kuacha shughuli nyingi sana. Amekimbia kutoka Dodoma. Jana alikuwa na program ndefu mpaka usiku, anasema saa 8 kama sio saa 9. Lakini leo asubuhi akajiimu kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya zoezi hili. Ndugu zangu wanasinza, haya yote yanafanikiwa kutokana na ushirikiano wangu mimi diwani na wenye viti wangu wa serikali ya mtaa. Ninao wenye viti watano, wote wanatokana na CCM, na tumeendelea kushirikiana nao katika program mbalimbali pamoja na hii hapa. Lakini kipekee nitambue mchango wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sinza B, ndugu yangu Saidi Kaunga, na ambaye amehamasisha sana jambo hili. Hapa tulipo, niliposimama, mtagundua kwamba mkiangalia nyuma ya bango hili kuna mandhari nzuri sana ambayo imependezeshwa na majirani zetu wa Golden Fork. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye aliyeketi nao chini akawahamasisha na kuwaomba kwamba basi watusaidie kupendezesha walau eneo ambalo liko mbele. Kwa hiyo tumpigeni makofi Saidi Kaunga. Naamini kwamba kwa mfano huu mzuri, wenye viti wengine wa serikali ya mtaa watatoa hamasa ya kipekee kwenye maeneo mengine yaliyobaki, ili Sinza yetu basi ikapate kuwa fahari yetu, lakini mti wangu ikapate kuwa sehemu yetu wanasinza. Napohitimisha, nashukuruni nyote ambao tumekuwa pamoja katika zoezi hili, wananchi ambao mmekubali kuadapt miche hii, basi mkatusaidie kutunza miche hii kila kukicha kwa kumwagilia maji. Oscar Turuka, ndugu yangu Buhecha simuoni hapa, lakini moja kati ya familia ambazo zimejitolea. Oscar Turuka yupo hapa, ni mmiliki mwenyeji wetu katika upande huu, na amejitolea kutunza miche yote ambayo iko hapa mbele. Tumpigieni makofi. Lakini kakaangu Buhecha simuoni hapa, lakini naye amejitolea kutunza miche yote ambayo iko mbele ya mji wake. Kwa hawa wote na wengine ambao sijawataja, nawashukuru sana kwa kuunga mkono zoezi hili. Kipekee napohitimisha, ofisi ya mkurugenzi
Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo nyama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara.
Sema chache tu. Moja ni kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Hicho ni kielelezo kwamba mbunge na diwani wapo vizuri, kwa sababu katika hali ya kawaida kama mbunge na diwani wapo vizuri, diwani anafanya mambo yake katika eneo lake, wala hamtaarifu mbunge. Imetoka hiyo, unafanyaje sasa? Kwa mimi nakushukuru mdogo wangu kwa heshima ambayo unanipa na uwakilishi mzuri ambao unafanya hapa Sinza. Kama alivyosema, alinipa taarifa juzi, na mimi nimerudi jana kutoka Dodoma bungeni, nimefika jioni hapa, wala sikuenda nyumbani. Pale Mlimani City kulikuwa na vijana wetu wa jimbo la Ubungo wanapigana ngumi pale, Mfaume na Selemani Kidunda, na alikuwa amenialika pale. Kwa hivyo ilibidi ni kutoka Dodoma, nimekaa Mlimani City, nimeondoka saa 8:30, nimelala saa 9. Kwa hivyo mniombe, mnisamee kwamba nimechelewa, kwa sababu kwa kweli nimelala saa 9 mpaka saa 11, 12 hapo, ikabidi niamke nikimbilie huku. Kwa tunashukuru kwa zoezi hili. La pili ni waombe kama alivyosema Mheshimiwa Diwani na viongozi waliotangulia, tuitunze miti hii. Unajua wakati mwingine kupanda miti ni rahisi sana, changamoto kubwa ni kuitunza. Na nimshukuru sana kiongozi wetu aliyotangulia kwa ofa ambayo ameitoa. Mheshimiwa Sheikh alikuwepo hapa, Ustadhi Ali, ubarikiwe sana.
Ustazi Ali,
Nadhani tumuunge mkono kwa ajili ya kutunza miti, ni jambo la msingi sana. Jambo la tatu, mkoa wa Dar es Salaam na hata manispaa yetu imekuwa na tabia nzuri ya kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
mwisho wa mwezi.
Naomba tabia yetu usiache, kwa sababu sisi pia Watanzania tuna changamoto. Tuna changamoto ya kufanya mambo kwa sababu ya hamasa ya viongozi. Kwa kiongozi husika akishaondoka, aliyekuja kama hiyo sio kipaumbele chake, na nyinyi mnaacha lile jambo ambalo alituanzishia mkuu wa mkoa aliyepita la kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, kuhamasishana tusiliache, ni jambo jema, bila kujali kama viongozi watakuwa wametoa kauli Ama hajatoa kauli. Tusifanye mambo kwa sababu viongozi wamesema. Tufanye mambo kwa sababu ni jambo jema na tulitunze jambo jema, iwe ni sehemu ya utamaduni wetu. Na hii swala la kupanda miti, na ndio wasifu kwa kuchagua hii barabara ya Shekilango, kwa sababu hii barabara ndio Sinza yenyewe na ndio Ubungo yenyewe na ndio Dar es Salaam yenyewe. Nadhani mnafahamu huyu mtu aliyeitwa Shekilango kwa nini ili barabara ilitaja Shekilango. Siku moja tutakuja kuongea. Ni barabara muhimu sana katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuwasema hayo basi mimi nisiwachoshe. Mheshimiwa Diwani, nikushukuru tena. Mungu awabariki sana.
Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara, umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa. Ubungo ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, Huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meanya Igesha, umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa, Ubungo ya jana si ya leo. Yeah. Oh. Ubungo ya leo inameremeta. Yeah. Okay. Ubungo yetu, Ubungo ya Kishashu, Ubungo ya Msunga, Ubungo ya Shosho.